Nipongeze sana viongozi na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iramba, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Na lengo letu tarehe 17 Januari, wanafunzi wote waliofaulu kidato cha kwanza wanatakiwa kuanza masomo siku moja. Na nafurahi leo nimeona kati ya madarasa 12,000 ya sekondari ambayo tumewezeshwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuyajenga, na tumeyajenga kwa wakati. Mwaka huu wanafunzi wote 907,000 ambao wamechaguliwa kuanza kidato cha kwanza wote wataanza shule au muhula wa masomo siku moja tarehe 17 Januari 2022. Na takwimu zetu zinaonyesha kwa halmashauri ya wilaya ya Iramba watoto ambao wamechaguliwa kuanza kidato cha kwanza ni 3924. Na ndio maana Rais Samia hataki hata mtoto mmoja abaki nyumbani. Kwa hiyo ndio maana tumeleta madarasa haya 47 ya sekondari ili watoto wote wa Iramba 3924 waliofaulu mitihani ya darasa la saba na kuchaguliwa kuanza form 1 waende shule siku moja. Na mnaona ongezeko hili, waliofanya mtihani wa form 4 kwa Iramba ni 1802. Kwa hiyo hawa watoto tungewapeleka wapi? Na ndio maana sasa viongozi ambao tuko hapa, Rais Samia ni msikivu sana. Yeye anachohitaji, mpeni taarifa sahihi. Tulimfuata rais tukamweleza kwamba wanafunzi wanaomaliza form 4 ni 422,000. Tunaotaraji waanze kidato cha kwanza mwaka 2022 tulikuwa tunataraji milioni 1 kwa sababu tuliweka kiwango cha ufaulu cha 90%. Kwa hiyo sasa hata kwa viongozi na watendaji, twendeni kwa takwimu, ndizo zinafanya viongozi wetu wakafanya maamuzi magumu. Tunamshukuru sana Rais Samia, aliweza kutusikiliza hoja yetu kwamba tunahitaji madarasa ya ziada zaidi ya 12,000. Kwa sisi tulipanga tutakuwa na ongezeko la wanafunzi 600,000. Tumepata madarasa yote. Kwa jingine viongozi, sisi tunachojifunza ni suala la usimamizi wa miradi. Kwa sababu nilisema madarasa haya yajengwe ndani ya siku 45, tarehe 15 Disemba nione madarasa yamejengwa hayajajengwa. Kwa hiyo nikasema yaende mpaka tarehe 30. Kwa viongozi wote ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya halmashauri, tulichojifunza kupitia utekelezaji wa miradi hii tunaita ya ustawi wa maendeleo dhidi ya mapambano ya corona ni usimamizi wa miradi yetu. Kila mmoja alikuwa anasimamia huu mradi. Leo mbona madarasa yamejengwa? Maana yake tukisimamia vizuri miradi yetu itakamilika kwa wakati na tutapata thamani ya fedha inayolingana na kazi iliyofanyika.